Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine ila ni Mtume Muhammad, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshikie. Tukiwa ni wenye kuiaga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Ramadhani inakuwa ni yenye kuondoka, na tunajua Ramadhani ni madrasa. Sasa Ustadh Alfadila, Ustadh afwan, Ramadhani inakuwa ni yenye kuondoka na tunaambiwa Ramadhani ni madrasa. Sasa vipi tunastafidi na hii madrasa ama na hii Ramadhani tunastafidi vipi sasa?
Naam.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdu kulluhu lillah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ba'd. Yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam ila akhir al-aya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul al-habib an-nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola ambaye kwa uwezo wake na namna anavyojua kupanga manhaji yake, yeye ndo ametufikisha mahala kama hapa, na si kwa uwerevu wetu kwamba tunajua sana ama sisi tuna fikra za undani sana. Hapana, bali ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kufikia hapo ama baada ya hayo yote, nitarudi moja kwa moja kutokamana na swali lako al-akhi ulilouliza, kaifa nastafidu min Ramadhan, vipi tumefaidika au tunafaidika na Ramadhan? Nastafidu min Ramadhan, tunafaidika kutokamana na Ramadhan bi'ashri al-ashya, kwa mambo 10.
Naam.
Ramadhani kwetu sisi inatupasa tufaidike dhidi ya mambo 10. La mwanzo, biihyai layaliya bilqiyami wassalati tarawih. La pili, alhirs an takbirat alihram. La tatu, aljulus fi almasjidi ba'da salati alfajr. La nne, alumra. La tano, tilawat alquran wa dirasatihi. Ya sita, taftiru saimin. La saba, as-sadaqa. Jambo la nane, al-itikaf. Jambo la tisa, tahhiru lailatul qadr. La mwisho, ad-da'wa ila Allah bi'amali bil barnamij fi masjid. Haya yote ni kutokamana na zile faida ambazo kwamba tunapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya mwanzo kama tulivyoambiana ni kuhuisha visimamo vya usiku katika swala ya tarawehe kwa jamaa, kwa sababu haipatikani katika miezi mingine yote kwamba katika kuna mwezi fulani watu huswali tarawehe kwa jamaa, hakuna. Alafu ya pili pia vile vile faida ya kukimbilia takbira ya mwanzo katika swala ina ubora mwingi zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu pia vile vile katika kukaa ndani ya msikiti baada ya swala ya alfajiri pia nayo ina malipo mengi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiacha miezi mingine ya mala na mtana.
Naam.
Alafu vile vile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kitendo kinaitwa umra.
Umra.
Unapata thawabu za umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ushangae, umra tumezoea unaipata ukiwa umeenda Isra wal Miraj huko, ama ati Isra wal Miraj umeenda hija.
Hija.
Lakini unaipata ukiwa tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia tutaona unaipata vipi. Alafu pia kuna faida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kusoma Qur'an, wakadhalika na kuifundisha Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya yale mambo ambayo kwamba tunapata faida nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakadhalika kuna faida ya kufuturishana waliofunga. Ukimfuturisha aliofunga kuna malipo zaidi unapata, tofauti na miezi mingine ukimlisha tu mtu hivi hivi, faida yake inakuwa haina uzito kushinda ile faida ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakadhalika kuna itikafu. Fadhila za itikafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zinabeba uzito mwingi wa thawabu. Wakadhalika vile vile kuisubiria na kuwa na hamu na kuupata usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri huu. Vile vile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanafanya bidii ya kufanyia na da'wa kwa Mwenyezi Mungu na kufanya vitendo kutokamana na zile da'wa na mipangilio ya zile jalasati na madarasa ambayo kwamba yamewekwa ndani ya misikiti.
Naam.
Haya yote yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mtukufu Ramadhani. Umesema katika mtu kuwa na hirsu ya kukimbilia kupata takbiratul ihram, na katika maimamu wetu siku hizi kuna maimamu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kuna yule imam mtu ndo atakuwa ameipata vipi takbiratul ihram? Ni wakati imamu amepiga takbira ama ni wakati gani pale ndo mtu atakuwa ameipata takbiratul ihram? Kwa kuwa ukiangalia katika sisi tunapokuja katika swala, kila mtu imamu anapiga takbira, bado unaangalia watu wanapanga kwenye safu, wanaangalia nini mpaka imamu ashaanza suratul Fatiha ndo mtu anafunga swala, na amekuwa ni mwenye kuwafikiwa na kuswali nyuma ya imamu. Sasa vipi mtu anapata takbiratul ihram? Ndo tukue na hiyo pupa ya kuwahi.
Na huu ni uzembe wa maamuma, lakini inavyotakikana takbiratul ihram ni pale imamu akisema Allahu Akbar, akimaliza hiyo re na wewe huku Allahu Akbar, hapo ndipo umeiwahi takbiratul ihram ama ihram. Qala sallallahu alaihi wasallam, angalia uzito wa kuipata. Acha kuzembea eti imamu amepiga takbira, wewe unapiga story, unaangalia wewe ndio unapanga safu kana kwamba wewe ndio imamu. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza nini kutokamana na ubora wa takbiratul ihram, ambayo kwamba ina fadhila nyingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umezipata, alafu unajiongeza jongeza na hizo siku 6, alafu unajiongeza jongeza tena upate na zile siku 4, ili utimize siku ngapi zitakuwa? Siku 40 kamili hizi. Twende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haya si yetu, ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Anasema kwamba man salla 40 yauma, man atakayeswali siku 40, siku swala zako zote za faradhi umeswali siku 40.
Salla 40 yawman. 40. Naam.
Siku moja ina raka ngapi? 17. Nenda 17 mara 40. 17 mara 40, sitaki kukuchosha akili.
Naam, naam.
17 mara 40, umepata kabilia, ukapata baadia, ukapata zile dhuha, ukapata suna ipi, ukapata suna ipi. Wewe angalia hizo suna zote, ukapata hii suna ambayo kwamba itakusababishia uwe tu umekaa uko umra, zote umezipata suna kama hizi. Lakini almuhimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Man salla 40 yauma fi jamaa, yule atoswali siku 40 katika jamaa, yudriku takbiratul ula, na akawa ni mwenye kuipata takbira ya mwanzo, takbiratul ihram, kutiba lahu baraka, kutiba lahu baraatani, mtu huyu huandikiwa ama mtu huyu huwekwa mbali na vitu viwili vizito, huwekwa mbali kutokamana na vizito viwili.
Viwili.
Cha kwanza baraatu minan nari, huwekwa mbali na baa la moto. Wa baraatu minan nifaqi, na huwekwa mbali kutokamana na baa la unafiki.
La
Hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi. Sasa umeona faida za kukimbilia. Je, kama tutakuwa na utepetevu wa kutokimbilia, unafikiria tutapata vitu kama hivi? Sasa ni tupatiane himizo la kulifanya hili, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Sayadhakaru, atakumbuka yule ambaye kwamba atakuwa na muogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
mayasha.
Lakini sisi hatukuwa ni wenye kuamrisha, bali sisi ni wenye kukumbusha. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili asiende kuachwa na kwenda kufifia. Ndugu zangu, Allah Allah, takbira ya mwanzo inasababisha mimi na wewe tunawekwa mbali kutokamana na mazito mawili. Kwanza, zito la mwanzo ni moto, la pili ni kuwekwa mbali kutokamana na unafiki. Nafikiri nimejibu swali hili.
Na umejibu swali. So katika swali la pili umetuambia katika zile mambo 10 faida mtu anazozipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuhuisha usiku kwa kiamu swala, kwa kusimamisha swala na pia vile vile tarawih na pia swala ya jamaa.
Ndio. Ndio.
So katika masala ya swala ya tarawih kidogo kuna tanakudh kidogo hapa.
Ndio.
Kuna wale wanatuambia tuswali raka 8, kuna wale wanatuambia tuswali raka 20.
Ndio.
Sasa vipi imepokelewa vipi kutoka kwa Mtume? Je, Mtume na maswahaba zake Saidina Abubakar waliswali tarawih? Na kama waliswali, waliswali raka ngapi? Na tarawih nani alianzisha ustadhi?
Ndio.
Naam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zifikie, man qama Ramadhana, yule atosimama Ramadhani imanan, akawa ni mwenye kuwa na imani, wahtisaban, alafu akawa na matarajio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyu husamehewa madhambi yake.
Allahumma salli wa sallim. Naam. Naam.
Ukweli tunakujibu bila kutaka kurembaremba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hamna siku kaswali tarawih, bali zama zake watu walikuwa wakisimama tahajjud, watu kila mtu huswali kando kando, kila mtu huswali kando kando. Bwana Mtume baada ya kufa yeye, likaendelea ili jambo likaendelea likaendelea. Saidina Umar siku kati ya masiku baada ya kwamba pia Abubakar kesha kufa,
Baada ya kupita ukhalifa wa Saidina Abubakar
khalifa wa Saidina Abubakar pia ukapita, hawakuswali pia wao.
hawakuswali tarawih. Naam, naam.
Alipokuja Saidina Umar akawaangalia watu wanaswali kando kando, akasema ni'mal bid'a hadhi, kama kuna bid'a ambayo kwamba ni mzuri, utakuwa ni uzushi lakini ni tendo zuri, basi huenda likawa hili kuwakusanya watu wakaswali pamoja hii swala ni kwa uzuri.
Naam. Naam.
Hapo ikaanza kuhesabiwa. Kuna watu wanatuambia waliswali zaidi ya 300 na katika riwaya, na kuna wengine wanasema waliswali zaidi ya 36. Lakini ikaja walioishikilia kutoka pale Sayyidina Umar alioikaza ni watu kuswali 25 mpaka leo. Lakini ikija 18, uchochoro wa 18 hata utambuliki pale ulipotoka, ni watu kubishana. Lakini kutokamana na hayo aliyopokea 300 yuko sawa, kwa sababu ni maimamu wetu na hakuna sehemu waliteta. Ikitoka hawa wamekubali 36 wako sawa, 23, 25 wako sawa, 11 wakilazimisha iwe hivyo wako sawa.
Na 5.
Hakuna haja ya kutukanana, tunasimama katika neno moja tu. Bwana Mtume anasema man qama Ramadhana, yule atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani, atakayefanya nini?
Kusimama.
Tatizo ni kufanyaje?
Kusimama.
Tuelewe ndugu zangu katika imani, atakayefanya nini?
Simama.
Simama. Ni Mtume huyu anasema hivi, atakayesimama Ramadhani. Umezimaliza swala za faradhi, lakini ukaamua unasimama Ramadhani kwa ajili ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Mola wako. Imanan, ukiamini, ukiwa na imani, wahtisaba, na kutarajia, ukasimama mbele ya Mola wako kwa imani na kutarajia, ukifanya hivyo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Allah anachukua ahadi kutokamana na ulimi wa Mtume kwamba utasamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Hadithi hii ni akhrajahu Bukhari wa Muslim. Sasa kama Bukhari na Muslim watakosa mashiko, sisi tuwe na mashiko, basi itatakikana basi sisi tuende tukawe walimu wa hawa watu.
Sawa.
Bila shaka nimejibu hili.
Naam, sasa katika masala ya kukaa msikitini baada ya salatu alfajr ustadh, kuna faida gani tunapata hapo?
Ndio.
Kwa kuwa mara nyingi huwa sisi tukiswali alfajiri hakuna kitu kingine tunafikiria isipokuwa failula kule. Tunafikiria kwenda kupumzika. So ni faida gani tunapata katika mtu kukaa msikitini baada ya salatu alfajr, na anafaa afanye nini bwana?
Katika yale mambo 10 ambayo kwamba tunapata faida kwayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja ni hili la kukaa msikitini baada ya salati alfajr.
Naam.
Kuna faida. Kuna faida hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
qala sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume rehma na amani zifikie, la amaratan min al-ansar, alimwamrisha mmoja kati ya maanswari mpaka akawa huyu kijana ama akawa huyu bwana hufanya hizi shughuli. Anaeleza mwandishi akisema faidha jaa Ramadhan, alikuwa amemweleza huyu kwamba ikija Ramadhani faatamiri, hakikisha atafanya umra, sawa. Faidha umrata fihi adlun hujjatan ama hajjatan, akifanya kwa uadilifu atapata thawabu za nini? Za hija. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Riyadhus Salihin anatujibu akituambia kwamba yule ambaye kwamba ataiswali swala yake ya alfajiri akamaliza, kisha akajivuta kando akategemea, akajivuta kando akategemea, basi labda alale, labda alete dhikri zake, labda afanye nini, mpaka jua likatoka, mpaka jua lifanyaje?
Akategemea. Nikachomoza.
Lile jua linachomoza, alafu akasimama akapata rakaa mbili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukuliwa katika hadithi akisema Huyu atakuwa kutiba lahu ajru hajjatan wa umratan, hajjatan wa umra tama tama.
Umra.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sala alfajr, yule ambaye kwamba ataswali swala yake alfajiri fi jamaa, tena kwa jamaa, thumma jalasa yadhkuru Allah, kisha akakaa kando akawa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu hata tatla ash-shamsu, mpaka likachomoza jua. Thumma salla rak'atayn, kisha akasimama akaswali raka mbili. Kutiba lahu ajru hajjatan ama hajatin wa umra, mtu huyu waandikiwa thawabu kana kwamba amehiji na amefanya umra. Kukaa tu msikitini huko.
So kuna faida zake hapo.
Hadithi hii imepokewa ni Tirmidhi wa sahihi Tirmidhi, na iko katika sahihi Tirmidhi hadithi namba 480, hadithi namba 480. Wakishafanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi yake mwisho anasema tama tama. Mtu huyu akifanya hivyo, umeswali fajiri, baada ya alfajiri ukafanya nini?
Naam. Naam. Kwa kiti.
Ukajivuta kando, baada ya kujivuta kando ukafanya nini? Umeleta dhikri zako, ukaleta dhikri wewe, ukaleta dhikri mpaka jua likachomoza.
Naam.
Likishachomoza ukaswali raka mbili, unaandikiwa huji na umra tama, kikamilifu kikamilifu.
Mbili. Naam.
Bwana Mtume anasema kikamilifu kikamilifu.
Naam sana.
Naam.
Tumepata kufaidika kuwa mtu akibaki msikitini baada ya alfajr ataandikiwa thawabu za kukaa umra. Sasa za hija na umra. Sasa katika masala ya Ramadhani, vipi mtu anakuwa ni mwenye kufaidika ama kupata faida za umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndio vipi hapa yani?
Ndio. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihimiza, kumuhimiza mmoja kati ya maanswari ya kwamba kila umefunga, kila ukifunga, kila siku yako ukifunga, ukiswali alfajiri kwa jamaa, ukifanya vyote hivi, yote yanaunganika lile la pale juu na kwamba atapata thawabu ya hija na umra, na ndio hili hili hapa.
Naam. Naam. Naam.
Akimaliza swala ajivute kando, angoje mpaka amalize. Hapa ina thawabu nyingi mno. Kitu cha kwanza umefunga, kitu cha pili umeswali faradhi kwa jamaa, kisha ukainuka ukafanya nini?
Naam. Sasa swali tashiriki.
Ukaswali tashriki, kisha umepata thawabu za tashriki, za salati farad, za dhikri, alafu umepata za umra kwa ajili tu ya kitu Ramadhan.
Faradhi Naam.
Tumeelewana?
Nakubali sawa.
Faida miongoni mwa faida ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam.
Naam, sasa katika pia vile vile mtu akikuwa katika amekaa pale katika msikitini amejiweka baada alfajiri asitoke, itakuwa ni katika faida moja ni mtu anza soma Qur'an ama akakuwa ni mwenye kutafuta mwalimu akakuwa ni mwenye kufundisha.
Ndio.
Vipi?
Ni moja kati ya hizo faida.
Sasa atakuwa atapataje hizo? Ama atajibidisha vipi ama ajibidishe kusoma Qur'an? Hebu tuelezee ustadh kuhusiana na masala ya pia masala ya kusoma Qur'an ama kufundishwa.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaieleza bado katika zile faida ambazo kwamba mtu anapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani iwapo atajifungamanisha na kuisoma Qur'an.
Naam. Naam.
Alhadith iko katika hadithi, fa fi hadith, katika hadithi anna Jibrila, kwamba Jibril kana yulqa nabii sallallahu alaihi wasallam fi kulli lailatin min Ramadhan, alikuwa akija kila usiku. Jibril alikuwa akija kila usiku wa Ramadhan, fayudarisuhu Qur'an, akija kumfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu gani?
Qur'an.
Qur'an. Hii ipo ni hadithi ambayo kwamba akhrajahu Bukhari wa Muslim, kwamba Ramadhani si eti lazima niwe mimi ndo naijua, au unakuja kufundishwa, unafundishwa, unaamua kufundishwa katika Ramadhani. Kwa sababu gani? Wa kwanza kufanyiwa hivyo alikuwa nani?
Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wake akiwa nani?
Sayyidina Jibril alayhi salatu wasallam.
Unaona faida hii moja kati ya hiyo.
Naam. Naam. Na katika Qur'an ukisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa kuwa wanasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, uteremsha Qur'an.
Taib.
Sasa katika hii 10 ya mwisho tunafaa tujipinde vipi, ama ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tuisome sana ama vipi?
Tunafaa kujipinda mno kwa kuisoma Qur'an kwa sababu ndiyo mwezi wake, ndiyo mwezi wake.
Mwezi wake. Na katika ujira zake vipi itakuwaje? Ni ujira ni kama siku zingine ama hapa inazidi?
Ujira wake la ujira ndani ya Qur'an, kila kama kulikuwa na 10 inazidi kuwa 10.
Naam.
Kuna ujira mkubwa mno sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhan. Shukran ustadh. So ni tujibidishe sana baada tukijiweka katika kubaki msikitini alfajiri tusome Qur'an, si ndio?
Tufanye bidii
Tutapata pia ujira za kukaa za nini za umra pia vile vile na haji.
na hija.
Mtume amesema tama tama, yani itakuwa imekamilika vile vile. Sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika watu wamekuwa wanasoma Qur'an na wamejibidisha katika masala hiyo. Vipi sasa masala ya mtu kufuturisha aliyefunga ustadh?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi mafhumia, hadithi ambayo kwamba ipo wazi na inajulikana na kila mtu.
Naam. Naam.
Anasema man Fatara saiman, yule ambaye kwamba atamfuturisha alofunga, kwa sababu katika malala mtaana huwezi futurisha isipokuwa unamfuturisha mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mtu katika suna zake wala hatakuhusisha kwamba nimefunga nifuturishe.
Naam. Naam. Kweli. Ramadhani.
Lakini Ramadhani wala huombi kampani, ukiingia msituni unajua wote wamefunga hao.
Kabisa.
Sasa kule kule chukulia mbio na kutaka kulifanya hili.
Naam.
Man fatara saiman, yule ambaye kwamba atamfuturisha alofunga, kana lahu mithla ajri, anapata yeye mfano wa ujira wa yule mtu aliyefunga bila kupunguziwa lolote yule aliyefunga.
Thawabu.
Ghaira annahu la yunqasu min ajri saimi shay'a, pasipo kufunguliwa, yani anapata ujira sawa sawa na yule aliyefunga, kana kwamba naye amefunga tena vile.
Naam.
Lakini yule aliyofunga aliyemfuturisha hapunguziwi wala yeye hakuna lolote, isipokuwa anapata ujira sawa sana vile mtu alivyofunga. Nieleze tena, umeelewa?
Nimekufahamu ustadhi. So mtu akiwa anafuturisha mtu anapata thawabu yake ya kumpatia na anapata pia ya kumfuturisha yule. So anapata thawabu mara mbili.
Mara mbili
Sasa katika ustadhi na katika sisi katika somo zetu sisi ziko na nuksana.
kidogo.
Naam.
Hadithi hii ameipokea Tirmidhi na Ibn Majah. Tunazungumza ili ziende, kila mtu akitaka kwenda kutafuta akatafute.
Kwenye vitabu za Tirmidhi na za naam, shukran.
Na Ibn Majah.
Ustadhi, na katika sisi katika hizi somo zetu ziko na nuksana.
Ndio.
Tuliingia Ramadhani tukiwa ni waongo, tunasengenya nini. So vipi katika masala ya sadakati itakuwa ni kutusaidia kutufutishia zile makosa kidogo kidogo zenye tulifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kusengenya, kusema uongo.
طيب طيب طيب
Je, mwanadamu ustadhi, wa masumia linsani ile.
طيب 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 ila binisyan.
So vipi katika masala ya sadakati na pia katika hii kumi ya mwisho kunasikia kuna zakatul fitri. Vipi pia nena sadaka na zaka ni sawa ama ziko tofauti inshallah?
طيب طيب.
Naam.
Zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu, zile nguzo tano.
Naam. Naam.
Zaka ni kitu chengine, zaka iko pale, sadaka ni kitu chengine. Shaona?
Naam.
Hapa tutazungumzia sadaka na umuhimu wa sadaka. Siku zote akizungumza sadaka ni jambo ambalo kwamba mwanadamu alitamliza mpaka siku ya mwisho. Kifika katika sadaka bado nitaimiza kitu ambacho kwamba wallahi tufanye bidii tukifanya. Mwanadamu kauli yake ya mwisho ambayo kwamba ataizungumza akimuona Israeli ni sadaka. Ile Israeli akimfuata, ikbidhi ruhaka, nipe roho yako. Roho imefika kwenye mitulinga, roho inatoka.
Naam.
Atasema nini? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib.
Thani
Nini mwisho?
fa asaddaqa wa akun min as-salihin.
Fa asaddaq. Shaona?
Naam.
Mwanadamu akishaona tu ndio yuafa vile, miguu inapeta peta, naruka, jicho lishamtoka.
Naam.
Sisi hatusikii, lakini ni maneno ambayo kwamba anazungumzisha Allah subhanahu wa ta'ala. Laula akhartani, kama ungeniondolea ajalin qarib, hii situation yenye niko kwamba roho itatoka muda si mfupi.
Naam.
Fa asaddaq, nitatoa sadaka mimi. Ukiniachilia tu kwenye hiki kizimba, wallahi nitainuka nikatoe sadaka. Wa akun min salihin, na nitakuwa mwema. Turudi katika sadaka.
Naam.
Sadaka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia saumu Ramadhan, funga zenu mlizozifunga Ramadhan, muallaqatan baina samai dunya, ni zenye kurewarewa, ni zenye kuhangaika, hazirufaishwi kwenye mbingu hii ni hii unayoiona mbingu ya dunia, hata bizakatil fitr, mpaka mzitolee zaka ama mpaka mzitolee hiyo sadaka.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam.
Hii hapa tunaiita inakwenda mpaka itagawanywa hivyo, mpaka mzitolee zakatul fitr, mpaka mtoe sadaka.
Naam.
Ni kufanyaje? Kutoa. Zaka ni kufanyaje?
Kutoa.
Kwa hiyo tusilipatie jina lingine tukataka kuhepa hapa.
Naam.
Sadaka hii haiwezi rufaishwa mpaka utoe zakatul fitri, na ukichelewa kuitoa zakatul fitri, ikichelewa wakati wake inaitwa sadaka.
Naam, naam.
Tumeelewana?
Nimekupata ustadhi.
Sasa tupende kutoa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swali lako lilikuwa sadaka. Qala Ibn Abbas, asema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, radhi Allah imwendee Ibn Abbas na babake.
Radhiallahu anhu.
Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema alikuwa Mtume rehma na amani zimfikie, ajwada nasi, alikuwa mwema zaidi kwa watu, mwema kutoa, mwema kuongea, mwema kuwafanyia kila kitu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa alikuwa maskini, maskini yule ambaye kwamba haogopi kutoa, yani amepewa anatoa kila kitu.
Sio kama sisi bwana.
Sio kama sisi. Mmoja kati ya Waarabu aja na mbuzi na ng'ombe walionona, aulizwe umewatoa wapi? Asema nimewatoa kwa Muhammad hao. Na Muhammad umemwachana naye? Asema nimempokonya kila kitu. Amenipa, umempokonya? Asema amenipa mwenyewe. Niliomba akaniuliza wataka, nikamwambia ndio. Baada ya kusema nataka, akaniambia chukua.
Tena akachukua kila kitu na yeye haogopi fukara.
Haogopi ufukara yeye.
Njoo kwetu. Mimi na watu sisi huogopa fukara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mzuri wa watu kwa kutoa. Wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa uzuri huo wa kutoa ndio unazidi zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakana sallallahu alaihi wasallam ajwada bi khairi, alikuwa akipenda sana kufanya mambo ya khairi.
Allahumma salli wa sallim.
Moja kati ya khairi ni kupeana. Kupeana. Ndugu zangu, katika kutoa ni kitu muhimu sana. Angalia maswahaba wanakufa na kiu, watu 10 wote, wakati kitoma cha maji kimoja kipo.
Radiyallahu. Naam.
Kwa nini? Wamesoma kitu kutoa ni kusemaje. Kitu kutoa ni kusemaje? Mtu anataka kufa anakunywa maji, maji ni yake, anasikia ishtadda alayya atash. Sasa huyu huenda akawa na kiu zaidi ya mimi. Anakimbia, anapeana maji, yule aliyepewa maji anataka kunywa, anasikia ishtadda alayya atash. Maji yakazunguka mpaka naye mwenyewe kitoma cha maji analia ishtadda alayya atash. Analetewa maji, watu wote karibu 10 wote wanakufa na maji yakabaki vile vile. Angalia ni mapenzi ya aina gani waliokuwa nayo wenzetu. Kwa sadaka ni kupeana, kutoa, na huku kutoa ndicho kutatujenga zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu angalia kitu kidogo umetoa, unapata thawabu ya yule mfungaji na hapunguziwi. Ikienda ni kutoa kabla kutaka kuzitengeza funga zetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hazirufaishwi mpaka mtoe zaka ya fitri, kwa sababu hiyo zakatul fitri tutahiru siyamu min al-laghu, inatahirisha, inasafisha saumu kutokamana na machafu madogo madogo uliona ukaangalia sehemu haikuhusu, ukadhania, ukatukana, ukachukua kitu cha mtu bila kumwambia.
Naam. Naam, naam.
Vitu kama hivi ndio vinasafisha saumu. Na usije sasa tuseme hukufanya kwa ujeuri, itakuwaje? Unaachwa lakini sitoi bwana, usisumbue, itakuwaje? Tuachie hapo na hakika nishakujibu.
Inshallah. Naam ustadh, katika masala ya sadaka ni sana watu wanahimizwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watoe sadaka na watoe katika njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, inakuwa ni kusafisha mali zao.
Kabla tumalize, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waombeeni ama watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka.
Naam. Naam.
Tia nia, mgonjwa wako anaumwa, tia nia, ya Rabbi, nimetoa pesa hii nitibie mamangu, nitibie babangu. Ni dawa hata kuliko dawa zile unazozifikiria.
Hizi dawa za mascientist hizi za zote hizo bado kutoa sadaka, hata mitishamba yote
Zote zinashindwa, kila kitu, dawa zote zinashindwa. Ni maneno yake Bwana Mtume anasema watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka.
sadaka.
Vile vile wafanyieni wema marehemu zenu kwa kutoa sadaka.
Naam. Naam.
Kununua masafu zako zile, hizi masafu nimenunua nazipeleka msikitini kuziweka watu wasome, lakini nimemtolea marehemu mama.
Naam.
Thawabu hizo zimwendee marehemu mama, zote zitaenda hizi thawabu, zinafika.
Zafika kweli?
Hazifiki vipi? Anayepeleka zile thawabu ni wewe au ni Mungu?
Kwa dalili kipi ustadh?
Ngoja, anayepeleka zile thawabu ni wewe ama ni Mungu?
Mwenyezi Mungu.
Wakati unaposema Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina, unamuomba nani apeleke?
Naam. Mwenyezi Mungu.
Sasa hizi thawabu hizi hawezi kupeleka vipi na zile atakuwa hakupeleka vipi?
Katika masala ya Qur'ani hapo kidogo wanasema walaysa lilinsani illa ma saa.
Hawa ni wa
Atakapokufa mtu hana la kumlipa pale isipokuwa yale aliyoendea mbio duniani. So vipi hapa katika Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu ila min, kati ya hayo matatu moja ni
Watu wa thalatha. Sadaqatul jari.
basi, tuachie hapo.
Naam, afwan. Naam, tuko katika 10 ya mwisho ya itqu minan nar.
Ndio. Ndio.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ulivyokuwa ukielezea katika durusi, alikuwa ikifika 10 za mwisho anaingia masala ya kujifunga msikitini, kujiweka itikafu. Sasa ilikuwa nia yake ni ipi katika mtu kuingia msikitini kujiweka itikafu? Atatia nia ipi ya itikafu? Atakuwa katika masala ya kujiweka itikafu, atakuwa anafanya nini katika ile itikafu yake ile? Anaweza kuwa kuna mwingine anaweza nia itikafu akakuwa ni mwenye kulala. Sasa ni yapi yani ya muhimu sana, yani mtu anakuwa mwenye kupata faida katika masala ya itikafu?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeieleza hadithi hii ni mke wake Nana Aisha.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam, radiyallahu anhu.
Qalat, asema Nana Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume yajtahidu fi ashir awakhir, alikuwa akijitahidi mno katika kumi la mwisho.
Naam.
Ma la yajtahidu fi ghairi, alikuwa hakuna wakati anajitahidi kushinda wakati huu. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa ni Muslim. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi katika ibada, Anafanya ibada peke yake, ni ibada tu ambazo anazifanya pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akichoka kufanya ibada pale, labda tuseme viungo vimemnyong'onyea, Bwana Mtume akikaa anasoma Qur'an. Akimaliza kusoma Qur'ani, kama ataachana na Qur'ani, Bwana Mtume analeta dhikri. Wewe unakumbuka makosa yako vipi utakuwa na usingizi? Hivi kweli utakumbuka umefanya dhambi lakini umepata usingizi? Unakumbuka hasa umedhulumu na unamlilia Mungu, utapata usingizi? Itakuwa akili yako ikipokuona au? Huwezi kuwa eti unataka msamaha, unamlilia mtu akusamehe huku unamwonyesha kwamba unasinzia. Nisamehe na wewe. Nisamehe. Nisamehe. Unaweza hiyo? Lazima uwe serious na unachokifanya. Lidha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoambiana, yeye alikishasamehewa madhambi yake aliyoyafanya na ambayo kwamba atakuja ayafanya, amesamehewa. Hapa alikuwa akifanya hivi kwa nini? Ni mimi na wewe anatuhamasisha. Je, wahamasishwao tupo? Sisi tuhamasishwao tupo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaulizwa na mkewe, kwani Mwenyezi Mungu hajakusamehe madhambi yako uliyoyafanya na ambayo kwamba utafanya? Akauliza, alam akuna abda shakura, hivi nisiwe mja mwenye shukurani kwamba najua nimesamehewa basi nikafanya uzembe nikaanza kuzembea? Mimi na wewe wapi tumepata information tumesamehewa, mbona tunafanya uzembe wa kwetu, tunafanya ibada? Lakini kuna mwenzako anakuambia akifungua msahafu yeye ndio tunasikia macho yanavuta.
Naam. Usingizi.
Akisimama kwenye sala ndo anajisikia oh. Wengine akiswali usiku basi mchana nyote mtashinda na makuruhu. Mmekaa naye kijiweni dakika mbili oh. Ukimuuliza nini, asiwajua sida tena bwana, sisi watu wa tahajjud. Sisi tunafanya kwa kujionyesha, hatufanyi kwa ajili ya Allah.
Tunaria
Mtu ameswali usiku lakini anataka kijiweni watu wamjue. Dakika mbili oh, nini? Asiwajua sisi bwana watu wa tahajjud bwana, tumelala fajri. Ya akhi, sisi tunamrudia Mola wetu, ni siri zetu na Mungu wetu.
kabisa kabisa.
Yale yaliyo ndani ndo wakati wako uyamwae kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, nilifanya kadha nikafanya kadha nikafanya kadha nikafanya kadha, na simuoni wa kumwambia Mola wangu, nimerudi kwako, basi usiponisamehe nani atanisamehe? Ya Allah, nataka kadha nataka kadha nataka kadha nataka kadha, na simuoni kati ya viumbe ambaye ana uwezo wa kunifikishia kwenye kufikia hadafu yangu, ni wewe ya Allah, mbona usinipee? Na siku 30 huo unasema hivyo tu. Siku 30 unamlilia Mungu kumwambia kitu hicho. Mungu nakuomba kadha, nataka kadha, nataka kadha. Mungu wangu nataka hivi. Nilikukosea kadha, nisamehe. Lugha zote amezitengeza Mwenyezi Mungu.
Wewe omba.
We mwambie, sio kazi yako.
Bora ni nje ya swala.
Bora ni njia swala, umemaliza umekaa pale katika kuleta dhikiri zako.
Naam. Naam.
Yes, nzia yako, angalia chini, watu wanasema umelala, lakini hudhurisha moyo wako na Mungu wako, naongea naye. Ya Allah, nataka kadha, nadia nataka kadha, muda wangu nataka kadha. Wajiulize kutoka ulipozaliwa mpaka muda huu. Na wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, jiulize mara ya mwisho dini ulitoka machozi kwa ajili ya makosa yako kumlilia Allah. Kulia kwako ulilia labda mke wako ukagundua anakuchiti. Ulilia labda ulivyoambiwa tuachane. Ulilia labda ulivyokosa mshahara, ama ulilia labda ulipoanguka na pikipiki. Lakini kulia na lile kosa ulilolifanya kwamba unalia, unachepuka na mke wa mtu. Unalia we ni mzinzi, Mungu hatonisamehe, ulikuwa mshirikina. Unalia labda ulimkosea Mungu sehemu fulani kumeadhiniwa hukwenda msikitini, ukakumbuka si kwenda, Mungu wangu atanichoma, ukalia, ila hata ujutii. Lakini unalia kwa ajili ya dunia awia. Shona? Sisi hulia kwa ajili ya dunia, mambo yale tunayoyaona, lakini yale tuliyomkosea muumba wetu hata hatujui. Sisi hata hatujui wala hatunayo habari.
Naam, katika masala ya kukaa itikafu na masala ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sana Mtume alikuwa akiitafuta Lailatul Qadr. Sasa katika ile Lailatul Qadr Ustadh, inapatikana katika masiku gani? Yani Mtume alikuwa ametuelezea ama ni wanazuoni inapatikana lini? Na ikiwa tutakuwa wenye kuingia katika hizo masiku, ni yapi tunafaa tuyaombe Ustadh?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na masahaba.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Radhiallahu anhu.
Anauliza masahaba, miongoni mwa masahaba ambao kwamba anauliza ni Ubay bin Ka'b radhi Allah mwangame, asema wallahi inni la a'lam ay lailati hiya. Asema wallahi mimi lisijui kabisa. Huyu anasema mimi nilikuwa sijui kabisa ni upi huo usiku unaosemekana ni usiku wa
Lailatul Qadr.
usiku wa cheo. Hiya lailatu allati, ni usiku ambao kwamba amarana biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqiyamiha, Kwamba ndio ule usiku kweli alioamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku huo tuusimamie, sisi tusimame.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hiya lailatun sabihatin 27, ndio ule ule kweli usiku wa 27 ambao kwamba ulikuwa unatakana tuusimame. Katika akili zetu tulikuwa tukipiga hesabu hivyo. Ubay bin Ka'b anasema hivi. Hadithi hii ameipokea Muslim. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowagawanyia na kuwaelezea moja kwa moja mpaka katika kauli iliyokuwa na nguvu katika jamhuria usiku wa 27 na inakwenda usiku wa tatu tatu wa witri wa witri kama zilivyokuja hadithi nyingi tu.
Naam. Naam.
Wayustahabu iktharu fiha min du'a, na imependekeza ndani ya usiku huo watu wazidishe dua katika zile siku za kukata tatu tatu, sawa, siku za witri.
Naam. Naam. 1, 3, 5, 7, 9, 31 kwenda mbele.
Naam. 31, 10, 35 hivyo kwenda mbele. Wayustahabu al-iktharu fiha min ad-du'a, na imependekezwa ndani yake kufanya dua kwa wingi.
Naam.
Faqad sa'alat Aisha radhiyallahu anha, aliuliza Aisha, kumuuliza Mtume radhi Allah imwangame Aisha, asema Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, araaita, unaonaje, in alimtu ayi lailati, kwamba utanifunza mimi ni upe ule usiku.
Naam. Naam.
Angalia, analia kuuliza usiku Aisha. Anasema araaita, unaonaje ya Rasulullah, in alimtu, kama ukinifunza mimi ama kama nikijua, eji lailati, ni upi ule usiku, Lailatul Qadri, ndio usiku wa cheo. Yani yeye hapa akiuliza kama kibinadamu ni kwamba ikifika 21 mimi nilale tu, 23 mimi nilale tu, 25 mimi nilale tu, 27 tuko macho, niamke niwe ange, kama vile tunavyofanya vile.
Nilale. Kwa macho. Naam, naam.
Mtu atakuta na shughuli zake shughuli zake shughuli zake, lakini ikifika 27 akiswali magharibi tu anachana, huu unaenda nao mpaka ifike alfajiri, anachana kwa sababu usipochana nitalala tu, atapitiwa.
Naam. Alfajiri. Atapitiwa.
Anasema nachana nikitama kidogo narudi kwenye swala, raka zangu mbili narudi hivyo hivyo, huu usiku naanguka nao. Lakini angalia na Aisha anamuuliza Mtume, je, unaonaje ya Rasulullah, unifundisha anganka ujua ni upi huo usiku ambao hususan ndio usiku wa heshima, ma aqulu fiha, ambao kwamba nitakuwa sisemi kitu kingine chochote.
Naam. Naam.
Nasikia? Kwa sababu kumbe labda utazungumza kitu ndio kio kinanakidika wakati huu.
Kweli.
Unamtokana mtu kumbe ndio hayo madakika ndio hayo yale matusi yanabebwa. Lakini unaonaje unatoa ndio ule wakati
Mawai.
unaandikiwa thawabu, huyu bwana alitoa miaka 83 na miezi hii ambayo kwamba imetajwa yote alikuwa amesimama tu msikitini, yeye anazigawa tu 6,000 tulikuwa hizi. Wakati sisi mimi na wewe tunajuana mafukara fuke hakuna kama sisi, lakini unalipa kana kwamba wewe unatoa ukitoa tu.
Sasa.
Wewe unaonaje? Haya, asema ikifika wakati huo mimi siseme kitu. Bwana Mtume qala, akasema kumjibu nana Aisha, qala, sema, quli, sema, ama jiambie, jisemee maneno haya.
Radhiallahu anha.
Kama una wingi unataka kuleta dua, basi zungumza hivi.
Naam.
Niseme nini? Asema mwambie, sema hivi, sema hivi kupitia ulimi wako, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma, Mwenyezi Mungu, innaka, hakika yako wewe, afuwun, afuwun ni mwema, ni mzuri wa kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe na mimi. Unasikia?
Naam.
Ni kule ya Allah nilikukosea hivi, ya Allah nilidanganya, ya Allah nilifanya kadha, kumbe ndio ule usiku ule.
Naam.
Nilifanya kadha, nilifanya kadha. Mimi sijui kuisoma hiyo dua. Nilifanya kadha, nikafanya kadha, nikafanya kadha. Sina wa kunisamehe ya Allah. Nisamehe Mungu wangu. Kumbe ndio ule wakati inasombwa dua na wewe unakwenda unakuwa miongoni mwao. Yule alizungumza kule kando akasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na wewe unaingia pale, umeipata chance. So ikikupata wakati huu, usiku huu, tufanye ungi wa kuleta dua, na miongoni mwa dua zetu tukizileta, basi tuhakikishe tutaleta na Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Sana Mtume alimuhimiza na Aisha akuwe akileta.
Na ni sote. Na Aisha aliuliza makusudi ili apate kujua tamko ambalo kwamba linafaa kutamkwa hapa, na kama ingekuwa siri yake angenyamaza nalo, lakini amelitoa mpaka mimi na wewe tumelipata.
Naam.
Hadithi hii ameipokea Tirmidhi fi sahihahu ama wa sahihahu, ameitoa Tirmidhi, ameipokea tena akaisahihisha hadithi hii.
Sana katika dua tulete hii, lakini tunaweza leta dua zingine.
Zo kule kando kote unazaleta dua.
Tunaweza omba senti, tunaweza omba matrela, tunaweza omba kitu chochote.
Ndio kila kitu.
Lakini kwanza tuanze kuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ehe.
Na katika kupata msamaha Mwenyezi Mungu sasa.
Ona, unaomba msamaha mwanzo, alafu kimaliza unaingiza dunia, kwa sababu tunaambiwa nini?
Naam. Naam.
Wala tansa nasibaka fi dunia.
Nasibaka. Naam.
Mkiomba vyote, mkifanya vyote, na msisahau lile fungu lililopo katika dunia. Lakini sisi kina nani?
Watina fi dunya hasana, watina fi dunya hasana.
Na sisi kina nani? Sisi tukiomba uomba dunia tu. Wewe siku hiyo na mikono ya Rabbi, nife kesho kwa sababu isije sitaki futike. Wewe sema hivyo. Ya Rabbi naomba nife kesho isije isifutike. Ya Rabbi naomba nife kesho, naomba nisitoke msikitini ili nife hapa hapa nipate mwisho mwema. Ila ulifanye hili.
Naam.
Hilo ufanye kabisa. Lakini sisi tukiomba uomba dunia tu. Na si wewe, hata mimi pia ndio hivyo hivyo.
Naam. Sasa katika masala haya kwanza ni katika kuomba msamaha, ni kwanza lazima pia sisi tuko tumesameana.
Tuanze na msamaha. Good.
Pia sisi tuko tumesameana ama pia hivyo hakuna shida.
Hapana, lazima kwanza utaingiaje katika Ramadhani wakati hamjasameheana, mnyi mna shahana?
Naam. Kuna watu wamekaa wanakaa wameambia mimi mpaka ukiingia peponi mimi natoka.
Hakuna kitu kama hicho.
Hawaongeleshani fi dunia wala akhira. Ustadh, vipi watu kama hao sasa?
Hakuna funga ya mtu huyo.
Naam.
Hakuna. Tunachezeana. Kumbuka katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba itakapofika siku ya Kiyama watu wote, ama kila siku ikifika Jumatatu na Alhamisi, watu wote husamehewa madhambi yao isipokuwa watu wawili.
Naam.
Isipokuwa watu wote husamehewa madhambi yao isipokuwa watu aina mbili tu.
Watu wawili. Wawili.
Hao ndo hawasamehewi. Hao hawasamehewi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mmoja kati ya hao ni yule aliyomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu wa pili ni wale watu walio na shahana baina yao.
Naam.
Yani huyu atakiingizwa peponi mimi nitoe. Huyu akija peponi mimi nitoe. Yani, na tena unaswali nini?
Hata akija beba jeneza zangu mimi namkataza.
Huyu akiingia kuangalia maiti yangu mimi nitafenwa mdomo. Mkiona hivyo mimi nina hasira naye. Waislamu hawafai kwa hivyo. Na tena umepitisha hivyo alafu tena unafunga, tena unaswali. Sisi mbona sisi ni wajeuri hivi? Mbona sisi wajeuri? Lakini ninaulizwa ndani ya Qur'an, badi mwanadamu asijifanye ni mgumu kushinda mawe.
Naam.
Mawe miongoni mwa jiwe moja, jiwe lilipigwa fimbo ni Nabiullah Musa likasagika sagika, likatoka maji. Sijui kama unakumbuka hapa. Jiwe likatoa maji.
Wa idh istasqa Musa. Naam.
Jiwe fakhraja minha almaa, jiwe likatoa maji. Pale Musa alivyokuwa na hasira, jiwe ameliwekea nguo.
Naam.
Baada ya kuwa Musa ameweka nguo zake juu ya jiwe, ameamua yuaoga. Anatoka Musa, jiwe likaanza kuondoka na nguo zake. Jiwe likaenda na nguo, likaenda na nguo. Ile la simama limesimama sehemu ambayo kote kunaoga wanawake. Tena wanawake asipokuwa na haya, kweli Musa ni mzima, hana tatizo lolote, nyinyi kumbe warongo. Wanamchungulia, wanamwangalia, nyinyi kumbe warongo, kwa sababu ya tuhuma zilizokuwa zimemwadiwa nje na wasompenda Musa. Musa amefika pale mbele ya watu, kumejaa wanawake wanamferuzi, kumbe ni mzima. Wanazungumza kwamba Musa na kasoro warongo. Musa akachukua nguo zake, lakini amepigwa na butwaa la muda, kwa sababu aliweza kukimbilia nguo, akapigwa na butwaa la muda. Alivyorudia nguo zake ile yajifunga kumaliza, Musa akachukua fimbo yake alipiga lile jiwe. Tunaambiwa jiwe vile lilivyopigwa liligeuka hata kushinda unga wa ngano, kukatoka maji. Sasa kama jiwe liliweza kupigwa fimbo likatoka maji, wewe mwanadamu moyo wako upoje?
Naam.
Tunakwenda kumwapia ndugu yako Muislamu kwamba huyu akigusa hata jeneza yangu namkataa. Huyu akiingia katika pepo, mkijua kwamba niko kwenye hiyo pepo mnikumbushe nitoke. Huyu akifa simziki wala mimi nikifa sinimzike. Tena unafunga eti unaswali?
Naam.
Hapana, vitu haviendi hivyo. Watu wote wanasamehewa Jumatatu na Alhamisi isipokuwa watu waliokuwa na shahana. Uona ikachuki miaka mingapi? Watu waliokuwa na shahana, yani una chuki baina yako wewe na Muislamu mwingine. Mfuate tu ili utengeze amali zako. Mfuate, kule kumfuata kwako na kumwambia bwana nimekusamehe kadha kadha kadha, ama bwana nataka msamaha, kule kutamka tunataka msamaha, tayari unaandikwa thawabu. Zile step zako ulizokwenda ni thawabu tayari.
Naam. Na sasa ikiwa vipi utakuwa wewe ni yako ni safi, unakwenda kuomba msamaha kule mtu, yule mtu akakataa. Vipi sasa hapo?
Haikuhusu wewe, sasa iachie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Wewe tayari ushajitakasa.
Na hakikisha siku zote utafuatilia.
Naam.
Isiwe ile nimemwambia asalamu alaykum hakunitikia leo, jana, kesho, kwani namuomba pumzi? Tunaambiwa nini? Ukimwambia mtu asalamu alaykum
Naam.
asipoitikia, asiporespond, wempatie dhana kwamba huyu hakusikia.
Naam.
Mpe udhuru, Na udhuru unatakana mtu Muislamu ampe Muislamu mwenzake mara ngapi?
70
Mara 80.
80.
Mpatie udhuru mara 80. Wewe toa salamu zako hazijamaliza hata wiki ushafyumu.
Naam, tukiwa tunaendelea kumalizia katika swali ya mwisho.
Naam.
Mwisho katika masala ya dua.
Ndio.
Dua mwisho watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafaa waombe dua, wanafaa waombeane. So ni dua gani watu wanafaa waombeane, wanafaa waombe sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza tumeambiana Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu.
Innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni.
Alafu inakuja Allahumma rabbana ighfir lana wal jami'il mu'minina wal mu'minat. Kuna kitu hapa nikwambie.
Naam.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka dua yako iende, dua yako iende mbio, tena hata mbio zake ishinde hata risasi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Kwa sababu mimi ulimi wangu na mambo mengi, ulimi wako na mambo mengi, yule mwingine ana fikra nyingi, yule mwingine ni hivi. Lakini unaambia ukiomba dua kwanza unaanza alhamdulillah rabbil alamin, unaanza kumuhimidi Mwenyezi Mungu, wa salatu wa salam, kisha kumswalia Mtume, alafu zungumza lile unalotaka pale.
Kumswalia Mtume.
Ukishamaliza tu usikatishe hapo, mwambie ya rabbi ighfirli wal jami'il mu'minina.
Naam. Wal mu'minat.
Imagine unaombea watu tu sio wajua. Ukisema mu'minina wal mu'minat, umeombea mpaka marehemu waumini waliokuwa Europe, umeombea mpaka maswahaba, umeombea yani mpaka watu ambao kwamba laiti zitakuja zile sura hujui, wal muslimina wal muslimat. Usikate hapo, sema tena al ahyai minhum wal amwat.
Wala
Angalia hizi dua za hawa zote zenda katikati, umetia kade kako kwa unyonge, kana kwenda direct. Kwa kuomba dua kuna adab,
lazima umuhimidi Mwenyezi Mungu, Mtume, uombe mambo yako, usamehe, uombe Uislamu wote, mwisho kisha tena umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
umswalie Mtume alafu
Naam.
lakini usije rabbi rabbana atina fid dunya hasana fil akhirah. Ya akhi, aende hivyo ya akhi, ni kama ambaye una roba bwana.
Naam.
Ya akhi, mambo hayaendi hivyo bwana.
Sasa katika haya mambo yote yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. So
Tena ubora wake zaidi ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mengi zaidi, kama vile vile ilivyoshukuriwa Mtume anakuambia sala ya Mtume ni 1 kwa 10.
naam. Naam.
Nayo dua au chochote utakachokifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kimoja kinaenda kwa 10.
Katika masala ya swala, ya sadaka, ya umra, kukaa itikafu, kila kitu.
Kwa 10, kwa 10, kwa 10, kila kitu kwa 10.
Sasa vipi katika mtu kuswali swala ya sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na faradhi, vipi katika ujira hapo hivyo? Naam.
Vyote ujira unazidi zaidi, yani unapanda daraja zaidi.
Hii daraja 27.
Tuseme muda hatuko nao, lakini tukija tukipata muda tutakuja kuizungumza vizuri zaidi kwamba unazidishwa daraja zaidi
Naam. Naam, inshallah. Inshallah, inshallah. Katika haya mambo 10 haya ndo mtu anafaa ajibidishe sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
sana sana.
Naam, ustadh. Shukran wa shukran jazila. Wallahi hatuna la kukulipa ila kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Kuna swali kwa kaka yetu ameuliza Lailatul Qadri, je, ni lisaa fulani ama ni usiku wote hivyo?
Naam. Naam.
Lakini angalia katika ayat kumekuja Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Laila ni usiku, qadri wa cheo. Kwa Laila ni usiku, lakini ule wakati wa kutendeka hicho kitu kabisa, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya huo usiku kuna dakika fulani ukiafikiwa ndani yake kwamba unafanya ibada fulani, hiyo ibada unayoifanya hapo ni bora kuliko ibada ambayo kwamba utakuwa umeifanya miaka 83 na miezi
Mnezine.
4. Ukaribu mwenyewe. Kwa sababu gani? Unaweza kuingia kutoka saa 12 ukamua unafanya unatafuta huo usiku, ikafika baada ya dakika kama 2 ukazukwa na tumbo tafrani, ukazidiwa na ukataka haja ya kwa uondoke, ukajitoa msikitini ukaenda zako nje, ule usiku ukaukosa katika ibada, ukawa katika shaghara zingine. Lakini kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuafikia ukakupata ule usiku umetulia pale pale, unalia ukinenesa maneno yako yote, na wallahi ukitoka hapo ajabu. Ni kama vile hija vile. Wewe angalia wanaotoka hija alafu hija zao zimekubaliwa, inakuwaje tunakaa nao huko? Hatokai nao idi, wenda zao wakiwa wasafi, si ndio?
Kabisa.
Pale mambo yako yanatengenea vizuri, na sidhani kama utaekwa sana, ili uende ukiwa mzuri kabisa.
Naam, ustadh. Wallahi hatuna la kukulipa ila kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awe mwenye kukupatia umri tuweze kufaidika na wewe, na pia sisi ambao kwamba hatujui tunataka kujifunza pia tuweze kufaidika inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu mwenye kusikia na kufuata.
Amin.
Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa amalana minar riya wa alsinatana minal kadhib birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.